Hello guys, karibu tena katika tutorial nyingine, lakini naomba unisamehe, wiki iliyopita sijaweza kuposti tutorial yoyote kwa sababu ya majukumu ya kazi. Kwa hiyo nilibana na kazi kidogo nikakosa muda hata kuandaa somo. Lakini namshukuru Mungu leo nimepata nafasi sasa ya kuweza kuandalia somo. Leo naomba tujifunze kwa habari ya rank. Rank kazi yake ni kutafuta, mfano hapa na matokeo form 1 student results. Rank kazi yake ni kutafuta position. Mfano na watoto kama hawa hapa, unataka kujua wa kwanza ni nani na wa mwisho ni nani. Kwa hiyo ile rank yenyewe inatusaidia kupata hii position au nafasi kwa Kiswahili. Hii maana yake ni nafasi, kwamba huyu mtu labda amekuwa nafasi ya ngapi kati ya hao waliopo. Ukiangalia document yangu hapa ina takriban ya wanafunzi 30 na 39. Kwanza nataka tuangalie hapa kutafuta hii rank kwamba position maana yake huyu amekuwa wangapi kati ya wangapi. Sasa kikawaida ni kwamba tunapokuwa tunaangalia rank, tunataka tupange sasa position kwa maana nafasi kwa kuangalia nani mwenye marks kubwa au nani mwenye average kubwa. Kwa hiyo hapo inategemea, unaweza kaangalia kwa kuangalia nani mwenye marks kubwa katika hizi marks, total marks, yaani jumla ya marks, au ukaangalia ni nani mwenye average kubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukatumia total marks kwa sababu hii average maana yake inaweza isiwe nzuri sana, lakini tukatumia total. Lakini hata ukitumia average pia inakuletea kujua upi amepata average kubwa zaidi ya mwingine. Kabla sijaendelea, usisahau tu kusubscribe ili uwe unapata taarifa pale ambapo ninaweka somo jipya. Lakini pia unaweza ukashare kwa wenzio na ukalike na ukacomment au ukauliza swali lolote kuhusu Excel. Asante. Sasa tuendelee, tutafute position. Tunatumia formula ya rank. Kimsingi formula ya rank inakuwa na formula kama ifuatavyo. Rank formula yake inakuwa ni rank, alafu unaangalia ile position. Leo ngoja twende moja kwa moja. Kwa hiyo tunaanza sasa hapa katika kutafuta position. Tunatumia rank function. Tunatafuta, tunaweka kasa yetu hapa iwe active, then tutaenda kuandika formula yetu hapa katika formula bar. Tunaanza equal sign kama kawaida, andika rank. Sasa tunaandika rank. Rank formula yake ni namba. Namba gani ni rank? Mfano hapa tuna rank hii sasa jumla ya marks. Tuna rank hii namba hii, unaiclick hapa, ukishaandika pale formula ili ijiandike hapa 04. Kwa hiyo tuna mrank huyu 04, lakini tuna mrank kati ya wote, yani huyu 04 ni wangapi? Yani max ni kubwa, ni nafasi hivyo katika nafasi ya ngapi kwa ukubwa kati ya hizi zote zilizoko hapa chini, jumla kwa jumla ya idadi ya wanafunzi waliopo. Kwa hiyo unaanza equal sign, andika rank, weka mabano bracket, then number ni hii hapa, tuna rank, unaiclick mara moja 04, weka koma. Sasa unamrank huyo 04 kati ya hawa wote kuanzia hapa. Sasa una click, unashikilia mouse bila kuachia, una drag kwenda chini ili iselect hii range yote. Kwa hiyo tuna rank hadi hapa. Kwa hiyo tunamrank huyu 04 kuanzia 04 hadi 042 ni yupo nafasi ya ngapi? Then unafunga mabano. Ukifunga mabano, lakini kabla uja enter, okay, unapiga enter. Kwa hiyo hapa sasa imetuambia huyu ni wa 24. Kwa hiyo huyu ni wa 24, huyu Adelina huyu. Katika hizi marks alizopata 234 anakuwa ni wa 24 kati ya hawa wote waliofanya mtihani kati ya wanafunzi 39. Sasa kitu cha msingi hapo, ukidrag hii formula, mfano tukidrag labda hadi hapa ili tupate position yao wengine, kuna kitu hapa kinaonekana. Ukirudi hapa katika formula inaonyesha ni rank ya 04. Ukiklik hapa tuna rank hiyo 04 ambayo ndio hii hapa 04 yenye alama ya blue. Tuna rank kati ya 04 hadi 042, hii alama kama nyekundu nyekundu. Okay, hiyo ni ile ya kwanza.
Ukija ya pili kwa kudrag vile hapa, umeona sasa ukiifuatilia imeanza kurenki kwenye hapa kwenye O5, baadaye ianzie kwenye O4, maana yake imeanzia O5. Ukirudi tena hapa hii ya nne, baada ya kudrag ile formula inaanza tena kurenki kwenye O6, maana yake ilikuwa ina change, inatakiwa ianzie hapa. Tunamrenki huyu O6 lakini hatuanzii O6, inatakiwa tuanzie hapa kwenye O4. Sasa kama utakuwa umefanya kosa kama hili, kitu cha kufanya maana yake hapa, ukishaandika formula hii ya kwanza, maana yake inatakiwa uloki hii range, uiloki hii formula hapa ili unapodrag isibadilike. Okay, nadhani tunielewa, naomba twende sawa. Mfano hapa mara ya kwanza tulivyodrag hivi, tulivyodrag tu bila kuiloki hadi hapa, ukiangalia formula iliyokaa katika hii nafasi ya pili, huyu Agnes, ukimwangalia afu ukija ukaangalia formula yake jinsi ilivyo, imeranki kuanzia katika O5 badala ianze kwa kuanzia kwa huyu. Sasa hayo ni makosa ambayo yanaweza katokea kama utakuwa hujailoki formula. Sasa ili usipate hayo makosa na uweze kudrag ili mwisho wa siku upate nafasi za watu wote hawa hapo chini, unailoki hii O4 na O42. Unaloki, unalokije? Click kasa katika hii katikati ya hiyo O4, unaweka hiyo kasa yako na unabonyeza mara moja na kaa hapa, then kwenye keyboard yako bonyeza F4. Sasa mara nyingi ile function ya F4, mara nyingi unakuta kompyuta nyingine ili uweze kubonyeza F4 maana yake lazima uanze na ile alama ya Fn, yani ile function Fn. Sasa inategemea, kuna kompyuta nyingine unabonyeza moja kwa moja direct, lakini kuna kompyuta nyingine inabidi uanze Fn, kubonyeza Fn pale kushoto baada ya control, pale kushoto kwenye keyboard kushoto baada ya F4, baada ya control unabonyeza Fn alafu ndio unabonyeza F4. Lakini kama kompyuta yako unabonyeza F4 direct bila kushift, maana yake unabonyeza sasa hiyo F4, unailock hiyo formula. Kwa unabonyeza F4 hapo, unaweka tena kasa hapa, unabonyeza tena F4. Umeona baada ya kubonyeza hizo F4 hapo maana yake nimeilock. Baada ya kubonyeza F4 zilikuwa zinakuja dollar sign. Hapo before ilikuwa hivi, ilikuwa haina hizo dollar sign. Maana yake hapo sasa nimeilock. Nikishailock hiyo sasa ni enter, itabaki kwa vile vile. Na hapa sasa hivi nikidrag sasa, alafu nikija tena nikiangalia mfano huyu wa pili, nije ni confirm hii formula imeanzia wapi. Naweka kasa yangu hapa inakuwa active, narudi kwenye formula. Maana yake umeona sasa imerank O5 lakini kuanzia kwenye O4 kwa sababu nililock. Mara ya kwanza tulikuwa tujalock, ilianzia kwenye ilirank O5 lakini ilikuwa imeanzia O5 badala ya O4. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo inatakiwa kabla hujadrag hii formula unailock kwanza, ili unapodrag kuelekea huku chini isije ikaleta formula ambayo haitaweza kueleweka. Okay, sasa kama kawaida jinsi ya kudrag moja kwa moja bila kudrag na kwa style hii, kwa sababu kama una data nyingi itakuchukua muda. Sasa namna ya kufanya moja kwa moja ziende kule, weka kasa yako katika chini ya hiki kibox hapa, itakuja alama ya kujumlisha ambayo ni nyeusi, ukiachana na hii kubwa kubwa ambayo ni nyeupe. Ikisha kuja hii nyeusi una double click, then itakuwa imeshaji drag moja kwa moja mpaka katika yule wa mwisho, na huyu ndiye anaonekana sasa ndo wa kwanza, huyu ambaye yupo namba ya mwisho. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatafuta ranki au nafasi au formula ya rank function, jinsi inavyofanya kazi. Asante kwa kunisikiliza, nadhani umeelewa, lakini kama hujaelewa vizuri, endelea kufuatilia vizuri na niulize swali lolote, niko tayari kujibu. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane tena Alhamisi ijayo. Kila Jumatatu nitakuwa na posti, lakini na Alhamisi nitakuwa na posti. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili unapata taarifa pale ambapo ninaweka somo jipya. Asante kwa kunisikiliza, nakupenda.